Mpendwa mwenzangu, popote pale ulipo, ninakuja mbele yenu na kuwaambia kwamba Yesu ni Bwana na ni mwema. Ameendelea kutushikilia. Tumemuona katika mfungo huu tangu tarehe 1, hatujapungukiwa. Si kwamba hatutamani vyakula, lakini kwa ajili ya Roho wa Bwana tumejinyima, na sisi tumejinyima. Ni Bwana akikataa chakula ndani yetu. Tumemuona akitusaidia na tumemuona akituinia. Mara nyingi tumekaa ndani ya makanisa, inapofika wakati wa kumwabudu Mungu ni lazima tubembeleze Mungu na wimbo, ni Roho wa Bwana ashuke. Lakini nataka nikuhakikishie katika yale mambo ambayo tumeona ndani ya mfungo huu, tunaendelea kufunga. Tunapoingia katika maombi, Bwana anashuka na Bwana anatusaidia. Kwa hiyo katika mfungo huu ningependa uelewe hii, ikiwa ni siku ya 18, kuna mambo unatakiwa uhesabu, mambo 18 ambaye haujawahi kuwa na, ambaye Bwana amekutendea. Na ndiposa ninasema katika mfungo huu, Biblia inasema Mungu wetu si mdhalimu akose kutulipa mema katika ule upendo tumeonyesha. Nami nakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, mpendwa, mahali popote ulipo, mtumishi wa Mungu, waume wote na vijana wote na wale wote ambao tumeingia ndani ya mfungo huu, nataka kuwatia nguvu, nikwambie kwamba kuna kuvuna katika mfungo huu, kuna mavuno katika mfungo huu, kuna mambo isiyo ya kawaida katika mfungo huu. Watu wataimba wimbo wako, watu watanena wema wako. Hautasema umeokoka, watu watasema umeokoka. Hautasema umebarikiwa, watu watasema umebarikiwa. Hautasema umeinuliwa, watu watasema umeinuliwa. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu tangu tulipoanza mfungo huu ameendelea kuwa ni wa ajabu, ameendelea kuwa ni wa baraka, ameleta wepesi ndani ya maisha yetu, ameleta wepesi ndani ya vijana wa kiume na wa kike. Tumemuona Mungu akitembea ndani ya vijana wa kiume na wa kike ndani ya kanisa, na utembezi wake wa kipekee ukiwa ndani ya kila mmoja. Hivyo nataka nikwambie matunda haya ya mfungo si matunda ya kubahatisha. Maisha haya kuomba si maisha ya kawaida. It is a lifestyle. Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alikuwa kabisa mstari wa mbele kimaombi, na ndipo unaona alipopanda katika mlima, Biblia inasema alienda akaenda kitu ambacho stone throw, na akaomba mpaka damu jasho lake likawa ni damu. Na katika hiyo Yesu alikuwa anatafuta nini? Aombe mpaka damu imwagike. Alikuwa anataka nini? Ni kwa ukombozi wako, ni kwa ukombozi wangu, ni kwa uponyaji wako, ni kwa msaada wako, ni kwa famili yako, ni kwa maisha yako na biashara yako. Kwa hiyo yale mambo yote Yesu aliyefanya katika maombi mpaka jasho inakuwa damu, nataka nikuhakikishie kwamba Yesu anasema mambo yote imekwisha. Na kama Yesu amesema imekwisha, mwanadamu ni nani aseme haijakwisha? Nataka nikusii kwa rehema za Mwenyezi Mungu katika maombi haya kufunga na kufungua, kuna mambo utayaona ambaye si ya kawaida. Hautaweza kuingia katika chumba chako cha maombi na uanze kubembeleza Mungu na wimbo ndiye uanze maombi. Ni kuinua mikono yako na kusema Jehova Shalom, lamozeke mandalaba rikamazeke kamabo zanda mahandalaba riprisimbridolabrikamliviria Jehova itana lava lamozeke mandolabo kamozeke ntayanda rikataka mandalaba zende mahakayandolobo puria Jehova lakiria mailabo zanda makayandalava, for the honor and the glorification of your name. Libo zanda makama boke zotolima riprisimbri labrikamliviroko babo zende mahandalaba likaya maisakataka ya labobo zentoria laba. Mtie nguvu mama yule ndani ya mfungo huu, mtie nguvu baba yule ndani ya mfungo huu, vijana wa kiume na wa kike watie nguvu ndani ya mfungo huu. Shaka ya Jehova libo zeke masi likama zeke maando la bubobo zende mahanda laba likataka ya masaka yanda lamozeke makayando lupa kokayando labo mando la hataya likataka ya zakaya masaka yando libo masaka lakobo masandaya lakataka ya libahonto lubo masaka yando laba. Ukainue kutoka utukufu hadi utukufu, toka uwezo hadi uwezo, na ukawafahamishe kujua. Ninajua watu wako wameendelea Kufunga, lakini mfungo huu ninatangaza mama yule atauona ukuu wako. Natangaza baba yule atakuwa ni wa kawaida. Natangaza kijana yule hakika atakuwa ni kijana wa kawaida, maana utakutana naye na utavunja vunja viungo vyetu tupate kutoshea vile ulivyokusudia tuwe. Hallelujah to the Lamb of God. Blessed be the name of the Lord. Worthy is you, O Lord. We honor you, we decorate thy holy name, and we honor thy majesty. How I pray, my Father and my God, that you continue to root us and ground us in your word. Consequently, the Lord, we may never sin against you, because you're our Father and our God. Hallelujah. I bless your name. Genuinely, I bless your name. Totally, I bless your name because you're a worthy of honor. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I worship you. I adore you because there is none to be compared with you. Lord of Lords and the King of Kings. How I pray that every honor and every glory come back unto you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Msikilizaji mwenzangu, ama wewe tulie nawe ndani ya safari ya mfungo, ninakutakia mfungo huu ukawe na mtiririko na mfungo huu ukawe na ladha. Ninajua umeendelea kufunga, lakini mfungo huu hakika si mfungo umetangazwa na mwanadamu. Huu ni mfungo Mungu ameingia ndani yake. Nataka nikuhakikishie mimi binafsi, mfungo huu nimeona mambo isiyo ya kawaida. Nimeona mambo isiyo ya kawaida. Ninatembea, ninaona watu wakiokoka ovyo ovyo. Ninaona kwa kweli vifungo vimelegea kulingana na vile Isaia amesema. Je, huku ndiko kufunga ambaye anavyosema kufunga kule Mungu anasema ni kwa namna hii: watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu waponywe, watu wakombolewe. Binafsi nimeona watu wakiokoka ovyo ovyo, nimeona watu wakiinuliwa ovyo ovyo, nimeona watu wakiponywa ovyo ovyo. Maana huyo Mungu wetu ni kwamba tumtafute maadamu anapatikana. Kumtafuta Mungu katika maombi ya juu juu ni vema, lakini kumtafuta Mungu katika maombi ya kufunga, hapo ndipo unaguza moyo wa Mungu. Mpenzi mwenzangu uliye pamoja nami ndani ya mfungo huu, kijana mwenzangu uliye pamoja nami ndani ya mfungo huu, na kutia moyo kwamba ujana wako hautanyooshewa kidole mwanadamu, na kutia moyo ewe msichana, kufunga kwako hakutanyooshewa, maana hii ni silaha mojawapo shetani hawezi kustahimili. Shalom, Mungu awabariki.